Leo nataka nikufundishe jinsi ya kufungua mafaili ambayo yameandikwa .zip file. Ukiona faili imeandikwa .zip file, maana yake hilo faili limefungwa. Yaani tuseme ni sawasawa na mtu ambaye amechukua mafaili ameyaweka kwenye begi. Yes. Kwa hiyo ni faili ambazo ndani yake kuna mafaili mengine. Ili hilo faili ukimtumia mtu, labda kama unataka umtumie mtu document ambazo ni vyeti, hautaki utume cheti kiende kimoja kimoja, unakifunga kwenye kipasta kama kibegi fulani hivi, unakituma, si ndio? Sasa hata kwenye simu pia ndio hivyo hivyo, unaweza ukaya compress ya mafaili yakakaa kwenye zip. Kukaa kwenye zip maana yake unaweka kama kwenye begi hivi, then unamtumia mtu. Sasa tuchukulie wewe umeshatumiwa faili, sasa unashangaa mtu amekutumia faili halafu lipo zipped, unashindwa kuelewa ili faili mimi nitalifungua funguaje, limeandikwa .zip. Yani unafungua faili, ukigusa gusa unashangaa tu imeandikwa pap .zip. Unafanya fanyeje? Kwanza likliki hilo faili, yani liguse. Ukiligusa utakuta limeandikwa sehemu imeandikwa uncompress, ambayo ni hapa chini. Hapa imeandikwa uncompress hapa chini hapa. Sasa uncompress sio simu zote zinayo. Unaweza kushangaa simu yako bwana haisupport kwa uncompress. Kwa hiyo ngoja kwanza tuanze kwanza kwa uncompress. Ukisha uncompress mzigo wa hapa, manake tuseme ni kwamba lilikuwa begi, kwa uncompress kulifungua. Kwa hiyo mtu anakuambia hivi, begi ndani lina vitu, unaliambia haya fungua. Ukifungua utaona hilo begi ndani lina vitu gani. Sasa ukili uncompress linatengeneza faili, yani ili simu linatengeneza ka faili kenye jina hili hapa. Kwa hiyo mimi mpaka saa hizi nikitaka nitafute ile faili, natafuta faili ambayo imeandikwa DRS5. Kwa hiyo nagusa sehemu imeandikwa DRS5. Kwanza na search, maana yake itakuwa huku kwenye file manager, internal storage, no, kwenye memory card. Ehe. Sasa ngoja ni search kwa sababu sijui lipo kwenye folder gani, na search hiyo DRS5 ni hili hapa bwana. Ile hapa la juu ndio ile ambayo lilikuwa compressed, ili hapa, lakini ile hapa la chini ndio ambayo tumesha uncompress, maana yake ili juu, ila juu ni begi, ila chini tumeshalifungua begi. Kwa hiyo tunafungua hilo begi ambayo ndani yake kuna kitu gani? Kumbe ndani yake bwana kuna mitihani darasa la 5, msomi bora, umeona? Na ndani yake kuna document kama hizi hapa ambazo ni dokumenti tatu zilizofungwa kwenye begi moja. Hii njia inasaidia kama unataka utume mapicha mengi alafu unataka hautaki yafanyeje, hautaki yafiki kama mapicha mengi, inaenda kama kipasta kimoja ama tuseme kifungashio kimoja chenye picha ndani. Sasa nikuelekeze wewe hapo, unataka utengeneze begi kama hilo, uweke application zako, uweke labda videos, uweke picha, uweke vyeti, umtumie mtu. Unafanya fanyeje? Kwanza inabidi una application ya kucompress hao mafaili ambayo inaitwa Zip is, inaitwa Zip Unroll. Unaweza ukaipata Play Store. Lakini mimi huwa natumiaga application moja ambayo inaitwa Zip Extractor. Extractor, ngoja nikuonyesha hapa, inaitwa Zip Extractor. So hii PDF Extra, so hii yenyewe ni inaitwa Zip Extractor. So ngoja nikuonyeshe. Yes, inaitwaga ZA Archiver ambayo ni hii hapa ZA Archiver. Hii ndio application inayokusaidia wewe kutengeneza begi la kufunga mafaili. So na install application kwa sababu nilikuwa sija install, utaikuta iko hivi hivi, ndivyo ilivyo. Utakuta sehemu imeandikwa install, maana yake install naiweka ili ifanye kazi. Then imeshakwambia install, unagusa neno open. Ukishagusa open, unapiga tu allow, unapiga tu okay, achana nayo. Haya sasa. Sasa tuchukulie sasa unataka utengeneze begi jipya ili uweke ndani picha. Unafanya fanyeje? Cha kwanza unagusa hichi kitufe cha jumlisha ambacho ni hiki hapa, utakuta kwa hapa chini kitufe cha jumlisha. Hiki hapa, hichi kitufe cha jumlisha. Kwa hiyo sasa unagusa kitufe cha jumlisha, alafu unagusa hapa juu pameandikwa kama kafaili, kameandikwa kafaili haka hapa, unakagusa.
Alafu utaandika jina unataka nini, labda mimi niseme hivi nataka nitume picha. Alafu hii njia ni nzuri zaidi kutumia picha kwa sababu ukituma kwa WhatsApp bila kuziweka kwenye zipped zinapunguaga quality. Kama umegundua hilo. Ukichukua picha ambayo haijawekwa kwenye zipped alafu kaituma kwa mtu, akienda kuprint inakuwa mbaya, inapungua quality. Kwa hiyo mimi nagusa neno picha. Hii hapa, then na add mafaili ambayo nataka niyaweke. Aha. Hem, turudi nyuma kwanza, turudi nyuma tena. Turudi nyuma tena, inaletea mapicha picha. Aha, ngoja tufungue ile file letu tena ile hapa la zip. Aha. Yes. Haya, tuchukulie labda hapa kwenye, tuchukulie wapi labda, tuchukulie labda hapa kwenye SD card. Piga okay. Piga okay. Piga hello. Aha. Tuchukulie sasa una picha unataka uzi zip alafu mtumie mtu, unazifanya fanyeje? Unazifungua hizo picha, kwa mfano kama ni hizi hapa. Kwa hiyo unaishikilia hii picha hapa hii, alafu unaigusa, unagusa imeandikwa hivi open as archive, no, unaenda sema imeandikwa compress. Hii hapa unagusa kitu kimeandikwa compress ambacho kinaonekana ni hiki hapa. Kwa hiyo unakicompress. Umeona eh? Uzuri wa hichi kitu ni kwamba unaweza ukatengeneza password, ukamtumia mtu faili ambayo lina password, kwa aweze kuibia. Unaandika password labda ni nyama. Umeona eh? Unaandika hapa nyama. Kwa hiyo unapiga okay. Baada ya hapo faili lako ni hili hapa, limeshatengenezeka hili hapa. Hili hapa juu ambayo tumetengeneza la nyama. Kwa hiyo mtu ili mtumie ili afungue hili faili lazima atakutana na password. Kwa maana ukifungua hivi, ukisema hivi extract, inakudai password. Na lazima uandike password ile ile ambayo tuliandika nini? Nyama. Okay. Kitu hicho kimefunguka. Usipoandika password inagoma. Ase ni rahisi sana. Lakini ili nikufundishe ujanja mwingine hapo, subscribe. Tukutane kwenye video ijayo boss. Bye bye.